Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Yes, Lord. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Oh, umeahidi wewe, ahidi wewe Bwana
Huniachi
hadi mwisho wa dahari,
hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Wewe uliye mwaminifu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Bwana, umeahidi wewe Bwana,
Umeahidi wewe Bwana huniachi
hadi mwisho wa dahari,
hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu uliye,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Maanisha tunaimba kwa imani. Yeah. Baba, umeahidi wewe
Umeahidi wewe Bwana huniachi
huniachi hadi mwisho wa dahari.
Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Oh, yeah. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka,
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Bwana, umeahidi wewe
Umeahidi wewe Bwana huniachi
hadi mwisho wa dahari,
hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Bwana, umeahidi wewe
Umeahidi wewe Bwana huniachi
hadi mwisho wa dahari,
hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Oh, wewe ni Mungu uliye
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Kwa sauti zetu tumwambie Bwana. Yeah. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea Maombi e Bwana nipandishe mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande, nipande milima yote. E Bwana sema e Bwana.
Bwana
Sinatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea, naomba nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, Bwana nipande, Yesu nipande, E Bwana, E Bwana, E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, Bwana nipande milima yote. E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, oh, tenda muujiza.
Na kukaribisha katika ibada hii ya mapambazuko, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa rehema zake, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa fadhili zake. Na siku ya leo Siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Ikiwa kuna kitu ambacho Mungu amenifundisha katika safari yangu hii ya kumtumaini na kumwamini, ni kumshukuru. Kuja tubariki siku yetu ya leo ya kipindi hiki cha ibada, alafu tuingie kwenye session ya kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari ambao hujawahi kutuacha. Asante kwa ajili ya leo. Na saa Mungu, tukilitazama pendo lako, mioyo yetu inaishia tu kulia mbele ya uso wako. Na ikiwa kuna neno ambalo Mungu limejaa katika moyo wangu, na kwa wote ambao tuko nao mapambazuko haya, tukurudishie nini Mungu wetu kwa wema na fadhili zako zote zilizokuu ambazo Mungu umetutendea hata tunapomaliza wiki hii. Hilo neno ambalo Mungu tunatamani tuliseme mbele ya uso wako, ya kwamba tukurudishie nini wewe Baba yetu kwa wema na fadhili zako zote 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 ambazo umetutendea. Uhimidiwe na utukuzwe. Uhimidiwe Mungu wetu na utukuzwe. Uhimidiwe Baba yetu. Tunakurudishia sifa katika yale ambayo tumeona ukiyadhihirisha kwetu, hata katika yale ambayo yamebaki katika lile fungu ambalo si fungu la kukosa, ni fungu la shukrani mbele ya uso wako. Baba, ninaye kuhimidi kwa ajili ya watoto wako hao wote ambao Mungu kila ikifika saa 9:30 usiku, wengine ikifika asubuhi, wengine ikifika muda wote wanatafuta muda wa kuingia. Wengine Mungu tuko nao kwenye tofauti ya masaa, lakini wanahakikisha hawakosi baada ya mapambazuko. Mungu, nikurudishie nini wewe Bwana kwa wema na fadhili zako zote ambazo Mungu unatutendea, si katika unyonge, ni katika utisho uliojaa nguvu, si katika uchache, ni katika wingi. Pokea sifa Baba yetu. Na siku hii ya leo Mungu ni siku ambayo tunakurudishia tu heshima na utukufu katika yale mema na yale ambayo Baba orikatarataya pasataya. Pokea heshima na utukufu Mungu wa Israel kwenye maisha yetu. Amen. Biblia inasema kwenye Zaburi 95, Biblia inasema tuje mbele zake kwa shukrani na tumfanyie shangwe kwa zaburi. Na Biblia kwa Kiingereza inasema let us come before his presence with thanksgiving and make a joyful noise to him with palms. Mungu anaposema twende mbele ya uso wake, Mungu anaposema twende mbele ya uso wake, anaposema twende kwa shukrani na kwa nyimbo, shukrani ni ishara ya kumwambia Mungu asante, lakini shukrani ni tukio la kiibada ambalo linahusisha nafsi ya mtu kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chake, kumshukuru Mungu kwa sauti iliyojaa shukrani ya baraka, iliyojaa kumwelezea Mungu juu ya yale ambayo si mkono wa mwanadamu uliohusika, bali ni mkono wa Mungu umehusika. Lakini kitu cha pili, shukrani ni tukio la kuonesha wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Kitu cha tatu, shukrani inaonyesha Namna gani we trust and we believe, namna gani tunaamini ya kwamba Mungu ni mkuu sana kuliko sisi. Katika mapambazuko ya leo, sauti ambayo Mungu ameweka ndani yangu niweze kushare na wewe ni sauti ya kumrudishia shukrani zitokazo ndani ya mioyo yetu. Na siku zote ukiwa ni mwanadamu wa kumshukuru Mungu, nafasi ya kumlaumu Mungu au kulaumu watu wengine itakuwa ni ndogo sana. Hautajikuta unalaumu watu, hautajikuta ukishutumu watu wengine. Kwa nini hautajikuta ukilaumu watu? Kwa nini hautajikuta ukishutumu watu? Moyo wako wakati wote utakuwa unatamani tu kumwambia Mungu, mahali nilipofika nimeuona mkono wako wa pekee, na wewe ndiyo Ebeneza. Shukrani ni unamshukuru kwa yaliyokwisha kukutendea, hata yale ambayo bado hajayatenda kwenye maisha yako. Moyo wa shukrani ni kumshukuru Mungu kwa yale yaliyokwisha kukutendea na yale ambayo bado hayajatendeka. Daudi anasema, nitakuja malangoni kwako kwa shukrani, kukusifu na kukutukuza. Tamka badala yangu maneno haya ambayo naamini kabisa katika haya maneno ambayo unatamka, katika shukrani hizi ambazo tunampa leo Mungu, kuna kitu cha pekee ambacho Mungu atakifanya kwako. I feel the power of God. I feel the power of God. I feel the power of God. I feel it. I feel it. I feel it. I feel power of the Most High God. I feel the power of God. I feel the power of God. Tafakari ni vitu vingapi ambavyo umeona Mungu amekufanyia throughout the year. Vitu vingapi ambavyo umeviona Mungu akivifanya kwako, hata kama ni vingine haujaona vikitendeka kwako, lakini viko ambavyo umeviona Mungu akivithibitisha na Mungu akividhihirisha kwako. Jesus, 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 Jesus. Kuna vitu Mungu anavifanya kwa watu muda huu. Kuna vitu Mungu anavifanya kwa watu muda huu. Jesus. Karabasataya. Sema asante Mungu wa haki. Niko mbele ya uso wako na niko mbele ya madhabahu yako. Mwambie Mungu, imeandikwa katika kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 19. Imeandikwa, kwao itasikiwa shukrani. Kwao itasikiwa shukrani. Na mimi Mungu nimekuja mbele ya uso wako. Kinachosikika ndani ya moyo wangu nikurudishie nini wewe Mungu wangu, kwa wema na fadhili zako zote ambazo umenitendea. Maana umenikirimia vingi, hujanikirimia vichache. Umenikirimia vile ambavyo hata wakati mwingine sikuona kustahili kwangu kupata ukarimu. Maana unayemkarimu Mungu ni yule unayempokea kwa kumwezesha katika vitu vingi, ni yule unayempokea kwa kumpa zawadi zilizo nyingi. Mi Mungu umenitendea vilivyo vingi, mi Mungu umenipa vilivyo vingi. Sivihesabii tu vile ambavyo vinaonekanika, bali hata vile ambavyo havionekaniki. Tamka maneno haya badala yangu. Tamka maneno haya badala yangu. Mwambie Mungu, umenikarimu katika mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hivyo vitu visingeweza kufanyika. Kwa akili za kibinadamu hivyo vitu Mungu visingeweza kufanyika, lakini kwa neema yako iliyo kuu ya pekee na ya thamani, Mungu umevitengeneza hivyo vitu. Mungu umevifanya hivyo vitu. Mungu umevizalisha hivyo vitu. Ndio maana kwangu leo Mungu, kinachosikika ndani ya moyo wangu kwako ni shukrani, na sauti yangu imebeba changamko litokalo ndani ya moyo wangu, maana nafsi yangu haijainama tena, nafsi yangu haijalala tena, iko himahima, huku ikiwa nawe Mungu unasema tunavyokukimbilia kwa shukrani, unasema wewe utazidisha, wewe utazidisha, wala sitakuwa katika uchache. Unasema utazidisha, wala hawatakuwa wachache. Mungu wa haki na Mungu aliye kimbilio, unaniambia leo utanizidisha, wala sitabeba uchache. Unaniambia leo utaniongeza, wala sitabeba uchache. Unaniambia leo utanizidisha, wala sitabeba ule uchache ambao Mungu umekuwa ukinikandamiza kwa muda mrefu, ule uchache ambao Mungu umekuwa ukinikandamiza na kunionea kwa muda mrefu. Baba, unasema katikati ya sauti ya furaha kusikika, wewe Mungu utatufanya tusiwe wachache tena, bali utatuzidisha. Mungu, katikati ya shukrani hii ninakiri kuongezeka na wewe Mungu wa haki katika kuzidishwa na wewe Mungu wa haki, as long as wewe ni Mungu usiyelala, as long as wewe ni Mungu usiyenyamaza, as long as wewe ni Mungu uliye kimbilio langu na msaada wangu uonekanao tele katika nyakati zote na katika majira yote. Niko katika wingu hili la shukrani. Unaniambia kwenye Yeremia ya kwamba katika uchache wewe Mungu utanizidisha, katika uchache wewe Mungu utanizidisha. Mungu, nakiri katika shukrani zangu za leo ya kwamba utanizidisha, ya kwamba utanizidisha. Hebu tamka maeneo ambayo unamshukuru Mungu leo. Hebu tamka maeneo ambayo unamshukuru Mungu leo. Tamka maeneo ambayo unamshukuru Mungu leo, ambayo Mungu atakuzidisha kupita kawaida. Tamka maeneo ambayo unamshukuru Mungu leo. Sema hayo maeneo ambayo unamshukuru Mungu kupita kawaida siku hii ya leo. Sema hayo maeneo ambayo unamshukuru Mungu kupita kawaida siku hii ya leo. Tamka hayo maeneo ambayo unamshukuru Mungu wako. Tamka hayo maeneo ambayo unamshukuru Mungu. Hebu yatamke mbele ya uso wako. Yeye anasema kwenye Yeremia ya kwamba yeye hautakuwa na uchache, yeye atakuzidisha. Hebu tamka hayo maeneo leo. Tamka hayo maeneo leo. Tamka hayo maeneo leo. Tamka hayo maeneo leo. Yataje hayo maeneo siku hii ya leo. Yatamke hayo maeneo leo. Yataje hayo maeneo leo. Yaelezee hayo maeneo leo. Yataje hayo maeneo leo. Yaelezee hayo maeneo leo ambao Mungu atakufanyia ongezeko. Ni yeye Mungu anasema hautakuwa katika uchache kwenye hayo maeneo. Hautakuwa na uchache kwenye hayo maeneo. Tamka hayo maeneo ambapo Mungu anakuambia hautatembea katika uchache, ambapo Mungu anakuambia hautatembea katika uchache, bali utatembea katika wingi. Tamka hayo maeneo siku hii ya leo. Yes. Yes, tamka hayo maeneo ambapo Mungu anasema hautatembea katika uchache.
Tamka hayo maeneo ambayo Mungu anasema hautatembea katika uchache. Tamka hayo maeneo ambayo Mungu anasema hautatembea katika uchache, utatembea katika wingi. Tamka hayo maeneo ambayo Mungu anasema hautatembea katika uchache, bali utatembea katika wingi. Hautatembea katika unyonge, bali utatembea katika upekee. Hebu tamka hayo maeneo leo. Tamka hayo maeneo leo. Tamka hayo maeneo leo. Tamka hayo maeneo leo ambayo Mungu anasema hautatembea katika uchache, utatembea katika wingi. Yaani Mungu anakuzidisha kwenye hayo maeneo. Sema asante Mungu wa haki. Unaniambia kwamba katika kushukuru wala hautanifanya kuwa mnyonge. Mwambie Mungu nakushukuru kwa moyo wa shukrani, maana Mungu wangu hautanifanya kuwa mnyonge tena, maana Mungu wangu hautaruhusu niwe mnyonge tena. Mwambie Mungu wangu hautaniruhusu niwe mnyonge tena, hautaniruhusu, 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 hautaniruhusu. Oh, Yeremia akasema tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu unaachilia shangwe. Mungu nakushukuru kwa sababu unaachilia shangwe. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu unaachilia shangwe, wala sitakuwa na unyonge tena, wala sitakuwa na unyonge tena, wala sitakuwa na unyonge tena. Mungu nakushukuru kwa sababu wala sitakuwa na unyonge tena. Ule unyonge hautahesabika kwangu, ule unyonge hautahesabika kwangu, ule unyonge hautahesabika kwangu, ule unyonge hautatendeka kwangu, wala ule uchache hautathibitika tena kwangu. Asante, mwambie Mungu asante kwa shangwe, asante kwa shangwe ambayo unaiachilia. Sawasawa neno lako Isaya, sasa neno lako Yeremia, ya kwamba Yeremia akakutukuza. Yeremia nakushukuru Mungu, Yeremia nakushukuru. Kitabu cha Yeremia 30:19, maandiko yako anasema tena kwao itasikiwa shukrani. Mungu umesikia shukrani yangu na sauti ya hao wachangamkao. Nawe Mungu ananiambia umenizidisha, wala sitakuwa katika uchache tena. Mungu ananiambia unanitukuza, wala sitakuwa na unyonge. Maana Mungu umeniondolea unyonge wangu siku ya leo. Maana Mungu umeniondolea unyonge wangu siku ya leo. Maana Mungu umeniondolea unyonge wangu siku ya leo. Mungu asante kwa ajili ya shangwe yako. Neno hili la Yeremia 30:19, neno ambalo Mungu nasimama nalo siku ya leo kwa ajili ya kukushukuru. Neno ambalo Mungu nasimama nalo siku ya leo kwa ajili ya kukushukuru Mungu. Neno hili la Yeremia 30:19, neno ambalo Mungu nasimama nalo kwa ajili ya kukushukuru. Mungu wa haki, mimi niliye kuhani na watoto wako, tunatamka neno hili la Yeremia 33:11 linasema itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema. Maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Mungu, ninakushukuru maana wewe ni Mungu wa rehema na Mungu uliyejaa neema. Katikati ya shukrani ambazo nakupa siku ya leo, katikati ya shukrani ambazo nakupa siku hii ya leo, katikati ya shukrani ambazo nazileta kwako siku hii ya leo, ni shukrani Mungu ambazo ninakupa heshima, ninakupa tukuzo, maana Mungu haulinganishwi na chochote kile, maana Mungu haulinganishwi wala haufananishwi Na chochote kile, bali wema wako uliothabiti ndio wema ambao umeulidhia na umeuachilia kwa ajili yangu. Ndio wema ambao hautaruhusu upunguke wala uondoke kwa ajili yangu. Ee Mungu uliye hai, Mungu wa nyakati zote, Mungu wa nguvu zote, katikati ya shukrani hii, Mungu naamini kabisa vile vitu vyangu vilivyochukuliwa mateka kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, katikati ya shukrani hii, Mungu ananiambia utarudisha vile vitu vya nyumbani kwetu, vile vitu vya nyumba hii ambayo ni hekalu lako la Roho Mtakatifu. Utavirudisha katika hali ya utofauti, utavirudisha katika hali ya upekee. Father, I believe today. Lord, I believe today. Father, I believe today. Lord, I believe today in the mighty name of Jesus, ya kwamba viko unavyovirudisha leo, viko unavyovirudisha leo, viko unavyovirudisha leo, viko unavyovirudisha leo, sawasawa na wingi wa rehema zako, viko unavyorudishia siku hii ya leo, ili Mungu nielezee juu ya fadhili zako, ili Mungu nielezee juu ya ukuu wako. Lord, I believe in the mighty name of Jesus. Lord, I believe in the mighty name of Jesus. Lord, I believe in the mighty name of Jesus. Kuna vitu ambavyo Mungu unarudishia siku hii ya leo. Unarudishia si kwa sababu unastahili, kwa sababu umeona moyo wangu wa shukrani mbele ya uso wako. Kuna vitu Mungu ni vya hekalu hili ambalo umenipa leo, unavirudisha leo, unavirudisha kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu umevikusudia viweze kutengeneza mabadiliko kwenye maisha yangu. Ni vitu ambavyo Mungu umevikusudia viweze kutengeneza ukuu na uaminifu wako katika safari ya kuishi kwangu. Pokea heshima, sifa na tukuzo la moyo wangu. Wewe ni Mungu usiyelala na wewe Mungu usiyebadilika. Sema asante Baba, sema asante Mwana wa Mungu. Na imani iliyobeba bayana ya mambo yasiyoonekanika. Na kushukuru kwa ajili ya imani hii. Kuna vitu ambavyo Mungu nitaviona vikiwa vimechanua, hata kama vilikuwa vimefifia, hata kama vilikuwa vimekauka. Ninaamini Mungu, kuna vitu nitaviona vikiwa vimechanua, kuna vitu nitaviona vikiwa vimefunguka, kuna vitu nitaviona vikiwa na sura mpya kabisa, kwa sababu Mungu umeniridhia na Mungu umenitakabari. Kwa sababu Mungu umeniridhia na kwa sababu Mungu umenitakabari. Kwa sababu Mungu umeniridhia na kwa sababu Mungu umenitakabari. Ninaamini kabisa imani yangu umeiongeza, imani yangu umeikuza. Asante kwa ajili ya imani ulionipa ili isibitike, ulionipa iwe kibebo changu cha kiroho, ulionipa ili ifanyike kuwa heri na baraka kwenye maisha yangu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya imani ulionipa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya imani hii kuu. Asante kwa kuwa wewe Mungu unayekuabudu kwa roho yangu katika injili ya mwana wako wa pekee Kristo Yesu. Ni shahidi yangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma. Mungu, kupitia injili hii na utaja utatu wako mtakatifu pasipo kukoma. Asante kwa ajili ya injili hii ambayo Mungu kila mapambazuko ni amkapo, ni injili yako inatuingiza patakatifu patakatifu. Ni injili yako inatuingiza patakatifu patakatifu. Ni injili yako inatuingiza patakatifu patakatifu. Asante kwa sababu Kila kuna chakula cha kiroho ambacho unatupa, chakula ambacho kinatupandisha paka patakatifu patakatifu. Tukurudishie nini Baba katika wema wako wote na ukarimu wako wote ambao Mungu unatutendea. Baba, asante kwa ajili ya karama za rohoni ambazo Mungu kila itwapo leo zinatengeneza uimara ndani ya roho yangu. Baba, asante kwa ajili ya karama za rohoni ambazo hizo karama za rohoni kila itwapo leo zinanitengenezea uimara wa kuingia patakatifu patakatifu pako. Asante kwa ajili ya hizo karama za rohoni ambazo kila itwapo leo karama hizo za rohoni, Mungu wa haki, zinanitengenezea uimara wa kusogea mtini pako, uimara wa kuja mbele ya uso wako. Asante Baba kwa ajili ya uimara huo. Asante Baba kwa ajili ya uimara huo ambao Mungu kila itwapo leo uimara huo unatengenezeka, uimara huo unachanua kwenye maisha yangu, uimara huo unanipeleka katika hatua ambazo kama si mkono wako, moyo wangu na uimbe sasa, moyo wangu na useme sasa. Mungu wa haki zote na Mungu wa rehema zote, wewe ni Mungu usiyenyamaza kwa ajili yangu. Nikurudishie nini? Maana pasipo imara ulioweka ndani yangu, moyo wangu na useme sasa. Mungu, nakushukuru kwa sababu kuna siku Yesu moyo wake ulijaa shukrani, hata katika mapungufu ambayo yalikuwepo. Makutano yalikuwepo ya watu wengi sana, pamoja makutano ya watu walikuwa ni wengi sana, lakini Yesu Kristo kwa moyo wa shukrani akauliza wanafunzi wake, tuna vitu vingapi tulivyo navyo? Wakamwambia tuna samaki wachache na tuna mikate michache. Mungu, Biblia inasema akavinyosha juu, na yeye akatazama mbinguni. Maana yake alikiangalia kiti chako cha rehema na neema, akakushukuru. Na maandiko anasema alipokushukuru, kitu ambacho Mungu ulikifanya kwao ni Mungu ulifanya multiplication, ni Mungu uliongeza, uliongeza, mikate iliongezeka na samaki waliongezeka. Na Mungu, maandiko anasema watu ambao Kristo Yesu aliwalisha siku ile walikuwa ni watu wengi sana, wanaume walikula paka wakasasa. Baba, mimi nakushukuru leo katika vile ambavyo unaviondoa kwenye, unavihamisha kwenye unyonge, unavihamisha kwenye kutokufaa. Mungu, ninakushukuru leo kwa maana Mungu hautanyamaza kwa ajili yangu leo, hautakaa kimya kwa ajili yangu leo. Father, I bless your name. Mungu, nalibariki jina lako na kushukuru, nalitukuza jina lako na kushukuru, maana wewe ni Mungu. Kwa nilivyokushukuru jana na kushukuru leo kuliko nilivyokushukuru juzi. Pokea shukrani za moyo wangu, pokea shukrani za moyo wangu Baba, pokea shukrani za moyo wangu Baba. Ni tabia ya shukrani kufungua malango, ni tabia za shukrani kufungua njia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, e Mungu le hai, e Mungu le hai, e Mungu le hai, neema yako iliyokuu iliyobeba shukrani yangu kutoka ndani ya moyo wangu, shukrani hiyo inene mema Kwenye malango yaliyokuwa yamefungwa. Kwa neno la shukrani ya Mungu aliye hai, kwa neno la shukrani ya Mungu aliye hai, malango yakawe wazi, malango yakawe wazi. Kwa neno la shukrani ya Mungu aliye hai, malango yangu yakawe wazi. Kwa neno la shukrani ya Mungu aliye hai, malango yangu yakawe wazi. Nalisifu jina lako na nalitukuza jina lako. Pokea sifa, heshima na ili tukuzo litokalo ndani ya moyo wangu, maana sina baba mwingine zaidi yako, sina Mungu mwingine zaidi yako. Asante, maana sina Mungu mwingine zaidi yako. Asante kwa sababu sina baba mwingine zaidi yako. Pokea shukrani hizi za moyo wangu, e Bwana. Amen. You can take your offering. Chukua sadaka yako popote ulipo, na sadaka yako leo mwambie Mungu, ni sadaka yangu ya shukrani. Mwambie Mungu nakushukuru. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ametupa the all entire week. Ametupa wiki nzima hii ya mapambazuko. Kwa nini tusimshukuru leo? Mwambie Mungu asante. Pokea sadaka yangu ya shukrani mbele ya kiti chako. Mwambie Mungu asante. Pokea sadaka yangu ya shukrani mbele ya madhabahu yako. Mwambie Mungu, pokea sadaka yangu ya shukrani mbele ya uso wako. Mwambie Mungu, unapopokea sadaka yangu ya shukrani mbele ya uso wako, kwangu mimi ndani ya moyo wangu, moyo wangu umejaa maneno ya kushukuru, moyo wangu umejaa maneno ya kutukuza, moyo wangu umejaa maneno ya kusema asante. Mungu, sina kitabu ambacho naweza nikaandika nikamaliza, sina mahali napoweza nikazungumza nikapata maneno yenye uzito ambayo Mungu naweza nikayapima kwa kipimo cha kibinadamu, lakini kwa kipimo cha kiroho moyo wangu umejaa changamko. Kwa kipimo cha kiroho moyo wangu umejaa sifa mbele ya uso wako. Kwa kipimo cha kiroho moyo wangu umejaa nyimbo za saburi mbele ya uso wako, nikisema asante, nikisema asante, nikisema katikati ya miungu sina Mungu mwingine zaidi yako, nikisema katikati ya yote na vyote sina baba mwingine zaidi yako, nikisema ni wewe Mungu pekee unastahili cheo hiki, ni wewe Mungu pekee unastahili sifa za moyo wangu. Zipokee sifa hizi za moyo wangu unapozipokea stakabali, maana mimi ni uzao wako na mimi ni mtoto wako ambaye Mungu ume na utukufu. Pokea sifa za moyo wangu. Mungu, unapopokea sifa za moyo, pokee mtoto wako e Bwana, nipokee, pokea sifa za moyo wangu, pokea sadaka yangu ya shukrani. Pasipo wewe mimi si kitu, pasipo wewe mimi sina chochote, pasipo wewe mimi sifai kitu, pasipo wewe siwezi kwenda popote, pasipo wewe sina sauti ya kushukuru, pasipo wewe sina sauti ya kusema asante. Kama si wema wako adui zangu angenitafuna, kama si wema wako adui zangu angeniua, kama si wema wako adui zangu angeniteketeza. Pale walikopata mwanya wakaona wanaweza, lakini Mungu ukajifunua kwangu, lakini Mungu ukaonekanika thabiti kwenye maisha yangu. Pokea heshima siku hii ya leo, pokea sifa siku hii ya leo, pokea heshima siku hii ya leo. Heshima na utukufu vyote ni vyako e Bwana. Matendo yako ni ajabu sana. Ubarikiwe na uhimidiwe, ubarikiwe na uhimidiwe, ubarikiwe na uhimidiwe. Heshima na utukufu e Bwana, vyote ni vyako, mfalme wa amani. Ubarikiwe na uhimidiwe. Moyo wangu umeanguka kwako Baba. Kiti chako cha rehema kila nikikitazama ninaona masamaha. Ninapoona masamaha nasema asante. Napotazama kiti chako cha rehema nakumbuka sauti yako ya upendo ambao Mungu unaniita nayo kila siku. Napoitazama sauti yako ya upendo, e Bwana, ninasema utukuzwe na uhimidiwe, ninasema utukuzwe na uhimidiwe. Baba, si kwa chaguo la watu ninaishi, ni kwa chaguo lako ninaishi. Si kwa chaguo la watu ninakula, ni kwa chaguo lako ninakula. Pokea heshima na utukufu e Bwana, pokea heshima na utukufu e Bwana Mungu. Ndipo Daudi akasema, kwa hakika Mungu uliniinua ukanipandisha panapo nafasi.
Mungu, nakushukuru kwa kuninua na kunipandisha panapo nafasi. Daudi alipozungumza maneno hayo, alikuwa anamaanisha pasipo wewe ambaye ulimuona katika kutokufaa kwake, ukamfanya kufaa kwake, angewezaje kukaa kwenye nafasi ya kifalme? Mungu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi ambazo Mungu umetukirimia tukaziona ndani ya wiki hii, na kushukuru kwa ajili ya nafasi zilizobeba ukuu na uaminifu wako, na kushukuru kwa sababu ya nafasi zilizobeba ukuu na uaminifu wako, maana katikati hizo nafasi Mungu haujawahi kukaa kimya. Katikati hizo nafasi Mungu haujawahi kukaa kimya. Kanda rabasata rabozokoria shanda rabasa ramazandora mando kondikamasa rabasata teketikata. Pokea heshima na utukufu e Bwana. Amen. As you start the new day, unapoianza siku hii mpya, natamka baraka za Mungu juu yako, kibali cha Mungu juu yako, na neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana Mungu akubarikie na akulinde katika siku yako hii mpya. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Na iweka wakfu siku yako hii mpya. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu mimi, amen, amen.
Namshukuru
Yeye ni mwema, oh, amen.
Haleluya, namshukuru Amen, amen.
Namshukuru Baba, haleluya, namshukuru Baba mimi. Everybody amen, amen.
Namshukuru
Hallelujah,
Haleluya, namshukuru
amen.
Amen, amen.
Amenitunza Bwana, amenilinda Bwana, mimi leo nakushukuru